Okay, baada ya kuona sasa kila akikaa anaanza kutoka uchafu huku nyuma, akaanza kuwa na mashaka. Akaanza kujiuliza na kutafakari, hiki ni kitu gani ambacho kinaanza kunitokea mimi? Mbona huko nyuma, kipindi cha nyuma mbona sikuwaga hivyo? Basi akawa anapotezea, akawa anasema labda itakuwa ni hali tu ya kawaida. Kadri siku zinavyozidi kwenda, akawa still bado anaendelea kufanya hiyo michezo na huyo baba. Basi kuna siku alikuwa akijaribu kumpigia yule baba, yule baba akawa hapatikani tena. Alafu kumbuka bado alikuwa hajui maana kwa nini alizawadia gari jekundu. Kila akimtafuta yule baba akawa hapatikani. Kwenye kila namba akijaribu, kila namba alikopo anawasiliana na yule baba, alikopo hapatikani. Kwa hiyo akawa anajiuliza ni kitu gani hiki, mbona ghafla? Mbona ghafla huyu baba amekuwa hivi hapatikani? Basi akaamua kumtafutia yule mwanasheria ambaye alikuwa amelipwa milioni 25. Alipomtafuta yule mwanasheria akamwelezea. Yule mwanasheria akamwelezea, mbona huyu baba simpati na mimi nimetokea sana kumpenda huyu baba. Ndio nina mume wangu, yeye pia na mke wake, lakini huyu baba nimetokea kumpenda sana. Sasa inakuwaje tu, yani hapatikani from nowhere? Je, amepata matatizo ama imekuwaje? Basi yule mwanasheria akamwambia hivi, huyu baba hajapata matatizo, ila tu kiukweli ni kwamba hakuhitaji tena.
Anko alikutafuta
Yule mdada akashtuka, sasa hivi hanihitaji tena tena kivipi? Kwa nini hanihitaji? Nimefanya kosa gani? Nimejisacrifice sana kwa ajili yake. Akaambia hivi, na mimi mwenyewe pia nimeshangaa, huyu baba amekaa na wewe kwa muda mrefu sana na amekusaidia, lakini huyu baba huwa hakaagi sana na michepuko.
bado. Juzi alinitumia SMS
Labda akikaa na wewe sana sana amekaa na wewe wiki.
ya kwamba fulani akanambia kuwa kaongea naye kwa simu yangu haina salio.
Sasa ni bora tu ukajua tu maisha yako, ukaendelea tu kuwa na maisha yako mengine. Huyo baba hawezi kukurudia tena. Basi yule dada alihuzunika sana, akasema hivi, hapana, basi naomba tu unikutanishe naye, nikutane naye ili at least anipe sababu nzuri, anipe sababu ya maana ambayo inaweza ikanifanya mimi nikamuelewa kwa nini hanihitaji tena, kwa sababu mimi nishajisacrifice sana kwake. Mwanasheria akamwambia, huwa unaelewa ni kwamba huyu baba kwa sasa hakuhitaji na amesha move on, wewe fanya tu maisha yako. Basi siku ikapita. Siku na hiyo polisi wakarudi tena pale nyumbani, wakamwambia hivi, wewe umetoka polisi. Wakamwambia yule mume wake rafiki yangu, akamwambia hivi, umetoka polisi kibatili, hukutakiwa kutoka polisi, hii kesi haina dhamana, haina dhamana na wala hauruhusiwi kukaa nje. Umenielewa mpaka hapo?